Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, mimi ni Isaac Makoi na nikiripoti kutokea katika viunga hivi vya mahakama ya hakimu mkazi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Nipo mahakamani hapa na hii ndivyo hali ilivyo. Tunaungana na wakili upande wa jamhuri, yeye anaelezea jinsi ambavyo hali ilivyokuwa hadi washtakiwa hao wanne wanaachiwa mahakamani hapa.
Washtakiwa waliotoka leo walikuwa wanashtakiwa na mshtakiwa mwingine katika kesi namba 2 ya mwaka 2022. Ilipofika tarehe 3 mwezi wa 8 wakaamua kwa hiari yao kuandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka kupitia mkuu wa mashtaka wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba wanataka kukiri makosa yao kwa utaratibu wa plea bargain ili waweze kutiwa hatiani na baadaye kuachiwa au kupata adhabu ambayo mahakama itaona kwamba inastahili. Na kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria, hususan kifungu cha 194 cha sheria, samahani kidogo, hapo mtakufanyaje sasa? 194 C kubwa kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya kanuni cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 ni kwamba mtu akiomba kuridhia au kukubali makosa aliyotenda na kuomba apate adhabu ndogo kuliko adhabu inayotolewa kwa kosa ambalo atakuwa ametenda, sheria zetu zinaturuhusu kukubaliana naye na kufuata utaratibu, ambapo baadaye mahakama itampa adhabu kulingana na alivyokubaliana yeye na mkurugenzi wa mashtaka. Hicho ndicho kilichofanyika leo. Kwa hivyo washtakiwa hawa walipoandika hiyo barua ikakubalika. Baada ya kukubalika, utaratibu ukafanywa, tukaongea nao, na tunapoongea nao tunaandika kabisa proceedings. Tukishaandika tunaandaa mkataba, wanakuwepo wao, wanakuwepo wapelelezi na watu wote wanaohusika na makosa waliofanya, na wao wanaulizwa kama kweli wamefanya hivyo kwa hiari yao, wanakubali mbele yao. Baada ya hapo tunakubalia waende walipe hicho kiasi ambacho wako tayari kwenda kulipa. Wakishaenda kulipa, wanakuja mahakamani. Wakija mahakamani wanatia saini katika mkataba ambao tumekubaliana nao, na hili linafanyika mbele ya mahakama kama mlivyoona pale. Baada ya hapo taratibu nyingine zote za kisheria zinafuatwa, na kwa hakika inafikia mahali kama mlivyoona pale, wanaapishwa baada ya kusomewa ule mkataba. Wakisha hapa wanaulizwa, je, mlichoandika huko kwenye mkataba ndicho mlichokubaliana na upande wa mashtaka? Wakisema hapana, basi ina maana process nzima inaishia pale. Wakisema ndiyo, basi mahakama inaendelea kuwasikiliza, na inapofika mwishoni, kwa kawaida huwa wanatiwa hatiani. Wakitiwa hatiani, tunaulizwa kama tuna rekodi ya makosa yao ya nyuma kabla ya hapo, tunasema kama kuna kitu chochote tunachoomba tunasema. Tukimaliza na wao wanafanya maombolezo ili wapate adhabu ambayo ni taafifu kama walivyofanya pale. Kwa hivi mambo haya yanafanyika kwa uwazi kabisa, na hela zinazolipwa kama mlivyosikia zinakwenda katika akaunti ya serikali iliyoko BOT, na kama ni faini inalipwa katika akaunti inayohusika, ni hela ambazo zinakwenda serikalini. Labda niseme tu kitu kimoja. Bunge lilipopitisha sheria hii, lengo kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya public interest. Kwanza ni kuwarekebisha watu wanaofanya makosa. Kitu cha pili ni kuhakikisha kwa mfano wazazi wanarudi kwenye familia zao, wanalea familia zao vizuri, wanaendelea na maisha. Kama ni walipa kodi, wanakuwa wameshajifunza, wanaachana na makosa, wanakuwa walipa kodi wazuri, wanakuwa Watanzania wazuri, wanajenga taifa letu. Kwa hivyo daima tunapofanya plea bargain, tunafanya kwa kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa, maslahi ya watu wa Tanzania yanawekwa mbele kuliko kitu kingine chochote. Na hiki ndicho tulichofanya.
Isaac Makoi, endelea kuwa karibu na Global TV kwa taarifa zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.